Alikuwa na maombi ya Paulo kwa waamini au kwa kanisa. So ndani ya mwamini kuna ukuu wa ubora wa nguvu ya Kristo. Ndani ya mwamini kuna ukuu wa ubora wa nguvu ya Kristo. So hii nguvu ya ufufuo ndiyo inatenda kazi ndani mwetu. Nguvu ya ufufuo. Nguvu zitendazo kazi ndani yetu ni nguvu za ufufuo, nguvu ambazo zilimfufua Kristo kutoka kwa wafu. So hii nguvu ya ufufuo ndiyo itendao kazi ndani ya mwamini. The same power of resurrection dwell in us. The same power of resurrection dwells in us. Nguvu za ufufuo zimekaa ndani yetu. So ubora amesema kwamba ukuu ubora, na namba 19 hapo amesema na ubora wa ukuu. Ubora maanake ubora yani inaenda mbali sana, maana si kitu cha kawaida. So vitu vyote anasema kwamba na ukuu ubora na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kati ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Haleluya. Akavitia vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote. Manake vitu vyote, vitu vyote, ufalme unajua kuna vitu ametaja pale kwamba alitaja hapa vitu kwa kati ya utendaji wa nguvu za uwezo wake uliotenda katika ufufuo kutoka ulimwengu. So anasema namba 21, juu sana kuliko ufalme. Yaani mwamini amewekwa juu sana, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. So mwamini, so vitu vyote manake mpaka ufalme, yani falme ziko chini bwana, wewe ni mwamini uko juu. So manake mikuu anazungumzia kanisa, mikuu anazungumzia kanisa, kuvitia vitu vyote chini ya miguu yake, ambalo ni kanisa. Haleluya. Sasa hatuwezi imba kwamba Baba tuwasongea miguuni mwako. Sisi ndio miguu yenyewe, sisi ndio miguu yenyewe. So miguu ni kanisa. So vitu vyote viko chini ya kanisa. Haleluya. Vitu vyote viko chini ya kanisa. Nguvu ya Kristo ndiyo nguvu ya kanisa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Kristo ndiye nguvu ya kanisa. Yesu hana nguvu tofauti na kanisa nguvu tofauti. Nguvu ya kanisa, nguvu ya Kristo ndiyo nguvu ya kanisa. Waefeso 5:29 mpaka 30. Waefeso 5:29 mpaka 30. Maana hakuna mtu anayeichukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. So anaposema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, alikuwa anazungumzia kuhusu Kristo na mwili na kanisa. Haleluya. So Kristo, Waefeso 5:29 mpaka 30. So anaposema 29 kwamba maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, maanake hapa mbele anasema bali huulisha na kuutunza kama Kristo na kanisa. Maanake Kristo hana chuki na kanisa. Haleluya. Kwa sababu kanisa ni mwili wake. Sisi hapo mbele namba 30 anasema tu viungo vyake, tu viungo vyake, tu viungo vyake. First Corinthians chapter 12, First Corinthians chapter 12, tusome pale. First Corinthians chapter 12, First Corinthians chapter 12, verse 12 na verse 17. Verse 12 inasema maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo vivyo na Kristo. Haleluya. Namba 17 naye anasema kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? So mkono wa nini, Anazungumzia kuhusu Kristo na kanisa, maanake sisi ni viungo, tunakuwa viungo katika mwili wa Kristo, tunakuwa viungo katika mwili wa Kristo, tunakuwa viungo. Turudi pale Waefeso, turudi pale Waefeso 1 tafadhali tu kwa haraka, Waefeso 1. Anasema kwamba aha. Namba anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo na ubora wa ukuu wake, ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu waaminio, jinsi ulivyo kwa kati ya utendaji wa nguvu wa uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume. Hapo ndio nilikuwa nataka. Akamweka mkono wake wapi? Mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume ni mamlaka ya Kristo pamoja na kanisa. Haleluya.
Amen.
Mkono wa kuume ni mamlaka ya Kristo pamoja, nimesema pamoja na kanisa kwa sababu kanisa limeketishwa pamoja na Kristo. Haleluya. So mkono wa kuume ni mamlaka ya Kristo pamoja na kanisa. Mamlaka ya Mungu ndiyo mamlaka ya mwamini, au mamlaka ya Kristo ndiyo mamlaka ya mwamini. Tunaweza ukasema kwamba mkono wa kuume ni mamlaka ya Kristo pamoja na kanisa, kwa sababu kanisa limeketishwa pamoja na Kristo, au mwamini ameketishwa pamoja na Kristo. Mamlaka ya Kristo ni mkono wa kuume, ni mamlaka ya Kristo pamoja na mwamini au na kanisa. So mamlaka ya Mungu ndiyo mamlaka ya mwamini na ni ya Kristo, na ni ya Kristo. Mamlaka ya Mungu ndiyo mamlaka ya mwamini na ni ya Kristo. So tumeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Waefeso 2:6, tumeketishwa. Mwamini ameketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Alipo Kristo hapo ndipo na sisi tulipo. Alipo Kristo hapo ndipo mwamini yupo. Yaani mwamini na Kristo ni kitu kimoja, ni roho moja. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Manake hakuna kuachana. Na hakuna kuachana. Alipo Kristo hapo ndipo mwamini yupo. So tuko mahali Kristo yupo. So tumeketi kwenye kiti cha enzi pamoja na Kristo. Tumeketi mwamini au tumeketishwa kwenye kiti cha enzi pamoja na Kristo. Sisi kama waamini hatusunguki kiti cha enzi. Sisi kama waamini hatusunguki kiti cha enzi. Wanaosunguka kiti cha enzi ni malaika, lakini si mwamini. Mwamini yeye ameketi pamoja na Kristo. Naelewa kiti nazungumzia kwa ajili ya nafasi ya utawala au na yale mamlaka yake. Si kiti kabisa cha kukaa kama hivi vyetu vya plastiki hizi. So maana alipo Kristo ndio sisi tulipo. So tumeketishwa pamoja na Kristo. Sio kwamba tutaketishwa, tumeketishwa pamoja naye. Anasema Waefeso 2:6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Akatuketisha. Si swala kwamba tutaketishwa, hapana. Tulishaketishwa. Maana tulishafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye. So hii ilifanyika katika ufufuo wa Kristo. Kuketishwa pamoja na Kristo maanake ni wakati wa ufufuo wa Kristo, ilifanyika katika ufufuo wa Kristo. Katika ufufuo wa Kristo maanake tuliketishwa, sio kwamba tutaketishwa, tuliketishwa pamoja naye. Tuliketishwa pamoja naye. So Waefeso 3:20, turudi Waefeso 3:20 nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. So ni nguvu ya ufufuo. Hii nguvu itendayo kazi ndani yetu ni nguvu ya ufufuo. Hii ni nguvu ya ufufuo. Tusafiri katika Warumi 8:11. Warumi 8:11. Tusome pale Warumi 8:11. Warumi 8:11 anasema nini? Anasema kwamba lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristu Yesu katika wafu, yeye aliyemfufua Kristu Yesu katika wafu atauisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya!
Amen.
Maana Yesu amefufuliwa kwa Roho Mtakatifu, maanake huyo Roho ndiye anayekaa ndani yetu. Huyo Roho ndiye anayekaa ndani. So hii Roho iliyomfufua Kristu iko ndani mwetu. So nguvu ya utendaji iko ndani yetu. Nguvu ya utendaji. Hii nguvu ya utendaji, maana nimesema hii Roho iliyomfufua Kristu kutoka kwa wafu iko ndani mwetu au iko ndani ya waamini. So nguvu ya utendaji iko ndani mwetu au ndani ya waamini. So sio suala la kuomba Mungu akujalie nguvu yake. Hili sio suala la kuomba Mungu akujalie nguvu yake, bali nguvu ya Mungu iko ndani yetu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kuamini katika ufufuo wa Kristo. So hakuna nguvu mpya, hakuna nguvu mpya ambao unaomba kwamba Mungu akupe nguvu. Mungu nipe nguvu. Watu wengi wanapoomba wanaomba Mungu awape nguvu. Hakuna nguvu mpya. Nguvu tayari unayo, uliipokea wakati ambapo uliamini. So hakuna kuomba kupewa roho. Hatuombi kupewa roho. Kwa tunaimba kwamba karibu roho, karibu roho, karibu roho. Hakuna kuomba kupewa roho. Ulipoamini, hiyo ndiyo siku ulipokea roho. So kila kitu kinachomfanya Mungu awe Mungu kiko ndani ya muamini. Andika kwamba kila kitu kinachomfanya Mungu awe Mungu kiko ndani ya muamini. So ni mimi nidhihirishe, ni mimi nidhihirishe. Kila kitu kinachomfanya Mungu awe Mungu kiko ndani ya muamini. So ni mimi kudhihirisha hicho ambacho nimekipokea, ambacho kiko ndani yangu. So ni nguvu ya kubadilisha mambo. Hii nguvu tulio nayo ni nguvu ya kubadilisha mambo. Wakati wote tunapokutana kwa ajili ya kuomba, tunafaa tujue kwamba tumebeba nguvu ya Mungu ndani yetu ambayo inabadilisha mambo. Inabadilisha mambo. So lazima tuombe ili tufanye nguvu idhihirike na itende kazi. Isiwe dormant, isiwe dormant, isiwe dormant. Nafikiria namalizia, nipe tu muda kidogo namalizia. So usiwe mfifu, usiwe mfifu wa kuomba. Ukiwa mfifu wa kuomba, utafanya hiyo nguvu iwe dormant ndani yako, haitatenda kazi. So majibu ya Mungu yako ndani ya muamini, sio mbinguni. Majibu ya muamini yako ndani ya muamini, au ndani mwako au ndani mwangu. Majibu ya Mungu yako ndani ya muamini, sio mahali panaitwa mbinguni. Kama kuna mbinguni ambapo ninajua ni ndani ya Kristo, ndani yangu. Haleluya.
Amen.
So maanake sisi tu tuko moja na Kristo, maanake kama Kristo ndani mwangu na mimi ni ndani yake, maanake majibu yamepepwa ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Hatuombi kwamba Mungu ajibu kutokea nje. Watu huwa wanaomba vitu vya ajabu. Naomba Mungu atengeneze njia. Mungu atengeneze njia na yeye ni njia, atatengenezaje njia na yeye ndiye njia? So maombi ya majibu yako ndani yetu. So huwa hatuombi majibu kutokea nje, bali tunaomba maombi nini, majibu kutokea ndani. Majibu yako ndani yetu. Majibu ya maombi yetu yako ndani mwetu. So uweza wa kufanya vitu vifanyike, uweza huo uko ndani ya muamini. Uweza wa kufanya vitu vifanyike au mambo yaweze kuonekana, uweza huo uko ndani ya muamini. Bila maombi haitafanya kazi. Uweza huo bila maombi hautafanya kazi. Uweza wa kufanya vitu vifanyike, uweza huo uko ndani ya muamini. Bila kuomba, uweza huo huwezi ukafanya kazi. So ndio uweza huo ufanye kazi, lazima niombe. Ndio nguvu za Mungu zitende kazi, lazima niombe. Lazima niombe. Lazima Niombe. So mwamini anaweza kuwa akawa mchangamoto, mwamini anaweza akawa na changamoto ya magonjwa na kadhalika. So asipoomba, nakumbuka ndugu Joshua alizungumza mambo alipokuwa anaanza kwamba mwamini anapokosa kuomba mambo yanaanza kutokea ajabu ajabu. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukakaa tu automatically unasema kwamba mimi kwangu mimi ni mwana wa Mungu, mambo yako tu sawa. Wewe ukikonjeka uombi, mtoto anakonjeka uombi, mke wako anakonjeka uombi, mamako anakonjeka uombi, unasema mimi tu ni mwamini, kwangu mimi hivi vitu vinafanyika tu automatically. Havitafanyika. Na ukweli ni kwamba pasipo kuomba mambo mabaya huwa inatokea. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yatatokea ambayo hayatakuwa mazuri. So ni lazima tuombe. Tuombe. Maana unahitaji kuamuka na kuomba. Unahitaji kuomba. So tuna nguvu yote. Kuna nguvu yote ya Mungu ndani yetu. Kuna asina yote ya nguvu za Mungu ndani yetu. Tumepepa uwepo wa Mungu ndani yetu. Tumepepa uwepo wa Mungu ndani yetu. So hatuombi uwepo wa Mungu. Haleluya. Mwamini aombi kwamba tunaenda uweponi mwa Bwana. Sisi ndio tunakuja na uwepo wa Bwana. Ni vibaya sana mwamini kusema kwamba leo tunaenda uweponi mwa Bwana. Hapana. Sisi ndio tunakuja na uwepo wa Bwana. Kwa sababu gani? Uwepo wa Bwana unakaa ndani yetu. Haleluya. Patakatifu pa patakatifu pako ndani ya mwamini. Haleluya. Patakatifu pa patakatifu pako ndani ya mwamini. Ati tuingia patakatifu pa patakatifu. Hebu ndio Kristo na mwamini nani aliingia patakatifu pa patakatifu?
Kristo.
Very good. Hapa watu wameiva bwana. Lakini kwa Agano la Kale wanadamu ndio walikuwa wanaingia. Lakini wakati ambapo angalia, alikuwa kuhani mkuu, si ndio? Kuhani mkuu wa Agano la Kale ilikuwa ni picha ya Kristo vile atakavyofanya. Na kuhani ni mmoja. Maana hivi vitu bana, mpaka leo hii watu bado wanasema kwamba wanaingia patakatifu, ati kwamba tunahitaji kuomba mpaka maombi yetu yaingie. Yaani unahitaji kuomba upae, upepee mpaka uingie patakatifu pa patakatifu. Mwamini aingie patakatifu pa patakatifu. Kristo ndiye aliingia patakatifu pa patakatifu jamani. Maajabu. So patakatifu pa patakatifu pako ndani ya mwamini. Hatuendi mbele za Mungu, tunaye ndani mwetu. Mwamini haendi mbele za Mungu, tunaye ndani yetu. Hatuendi mbele za Mungu, tunaye ndani yetu. So sisi hatusemi kwamba twende mbele za Mungu. Hapana, tunaye ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So tunaanzia mahali popote kuomba. Tunaweza anzia mahali popote kuomba. Unajua dini tulifundishwa mpaka mnaanza, hey, jitayarishe twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Hapana, tunaye Mungu ndani yetu. So usipoomba mambo yatabaki vile vile. Usipoomba mambo yanabaki vile vile. Sisi ndiyo mikono miguu yake yeye ambaye, yani sisi ndiyo mikono au miguu yake. Mfano, Kristo afufui watu, wewe ndio unafufua. Haleluya.
Amen.
Kristo hawezi kuja toka mbinguni, yani Kristo hawezi kuja tena kwenye mwili huu na akaanza kufanya vile alivyofanya kufufua kina Lazaro. Wewe ndio na alikwambia wewe ufanyeje? Weke mikono. So wewe ndio mikono ya Kristo, wewe ndio miguu ya Kristo, wewe ndiye mwili wa Kristo. So anakutumia wewe. Alisema kwamba wekeeni wagonjwa mikono, endeni mfufue, mkemee mapepo. Manake kazi hii yote ni wewe unayeifanya. Wewe ndio unafufua, wewe ndio unawekea watu mikono, wewe ndio unawaombea, wewe ndio unafanya haya mambo yote. So ni wewe unayetenda kazi kupitia nguvu za Mungu, au nguvu za Mungu zinatenda kazi kupitia wewe. Haleluya.
Amen.
Nguvu za Mungu zinatenda kazi kupitia muamini. So tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba na kuomba na kuomba na kuomba.
Haleluya.
Amen.
Taji kuomba, kuomba na kuomba na kuomba, na tunaona ushindi ukitenda kazi katika maisha yetu. So tumefikia pale kwa leo, tumefikia pale kwa leo na tutaendelea. Haleluya.
Amen.
Tumefikia pale, nafikiria tumetengeneza notes kiasi ambazo ni vizuri